Kipindi hiki chote na hata leo mlipokuwa mnasubiri matokeo haya, tunapenda kuwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Baada ya maelezo hayo mafupi, napenda kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, wapiga kura waliojiandikisha wote walikuwa ni jumla ya wapiga kura 24,323. Kura zilizopigwa ni 14,070. Kura halali ni 14,018. Kura zilizoharibika ni 52. Sasa nakuja kwenye kipengele ambacho ni wimbo muupendao. Wagombea tulikuwa nao wagombea wa vyama viwili, Chama cha Mapinduzi na chama cha ACT Wazalendo. Mgombea wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Ali Nathanael Mhagama amepata kura 321. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Alatanga Ludaliko Nyagawa amepata kura 13,600. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Alatanga Ludaliko Nyagawa amepata kura 13,697. Kwa mamlaka niliyopewa na tume, kwa hiyo namtangaza ndugu Alatanga Ludaliko Nyagawa kuwa mshindi wa kiti cha udiwani katika kata ya Njombe mjini. Narudia tena, kwa mamlaka niliyopewa na tume, namtangaza ndugu Alatanga Ludaliko Nyagawa kwamba ndio mshindi wa kiti cha udiwani katika kata ya Njombe mjini. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na asanteni sana.
Na kufanya kazi nyingine, lakini mmeahirisha kuja kunisikiliza. Sasa yale ambayo nitakiwa niwaambie wenzangu wameshasema. Sasa mimi naomba kura kwenu. Naomba Jumamosi mnipe kura. Kwa kuwa mlitamani pengine niseme mawili matatu kuhusu mambo ya ilani, nimekabidhiwa kitabu hapo pamoja na yale ambayo Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kiliahidi. Nyongeza kidogo, mtaa wa Idundilanga ndio mtaa mtu yoyote akitoka duniani, kwa mfano akitoka popote pale duniani anatua kwanza Idundilanga, kwa sababu uwanja wa ndege uko hapa. Kwa hiyo nyinyi watu wa Idundilanga bwana, mnatisha. Mna barabara ya lami ya kutosha, nyingine iko hapa, nyingine inatoka hapa na nyingine iko nyuma huko. Kwa hiyo mko mjini kweli kweli. Kwa kuwa mnakaa mjini, hata Malkia alipokuja Njombe aliwekeza uchumi wake hapa jirani Idundilanga. Kwa hiyo manake nyinyi watu wa Idundilanga ni watu wa tofauti sana. Ni watu wa tofauti, mko vizuri. Jambo moja, tukiacha miradi ambayo tutakwenda kusimamia kwa pamoja, kwa kuwa mnatoka eneo la msingi sana hapa, natamani serikali inaendelea kuleta huduma na tunaendelea kupambana kuleta huduma. Nyinyi kazi yenu itakuwa ni ndogo tu. Nyinyi ndio mnakaa uso wa Njombe, pale ambapo wageni wengi wanaingia ndio mnakaa. Kwa hiyo niwasihi wananchi tujaribu kufikiri kufanya usafi wa kutosha katika mtaa wa Idundilanga, kwa sababu ndio sebuleni, sio jamani? Mfagie fagie, kama ni nyumba zifagiliwe vizuri, kama ni mitaa ikae vizuri, ili wageni wetu wanapokuja Njombe, maanake kabla kufika Njombe mjini mnafika kwanza Idundilanga. Kwa hiyo hapa pawe pazuri. Sasa jamani, tufanye usafi. Makundi mbalimbali ya kina mama, vijana, walemavu na wazee, tutakaa kwa pamoja tufikiri namna gani tunaweza kutatua changamoto. Kama ni akina mama, mikopo inakaaje? Mikopo, swala la mikopo, wapendwa wa mama, Sio swala la kuandika tu barua na kupata mkopo. Ni swala la kukaa chini na kufikiri, yes, nataka milioni 5, nifanyie kitu gani? Mimi ni mtaalamu wa kuandika miradi. Nikae na nyie akina mama tujadili taratibu kwa lugha nyepesi kwamba wamepata milioni 5, tunataka tufanye biashara 1 2 3, ina faida au haina faida? Kwenye makaratasi tutajua ni faida au hakuna faida. Sasa jamani, ndio maana kwenye bango langu nimeandika tufikiri kwa pamoja na tuamue kwa pamoja. CCM hoye! Naomba kura zenu, naomba kura zenu. Jumamosi tufurahi pamoja. Asanteni.